Mr. Kibuyu ndio alifanya kufukua hiyo kaburi la mdogo wangu.
Kibuyu?
Yeah.
Huyu mgeni?
Yeah.
Sawa. Nitalifanyia kazi zoezi lako.
Mwenyekiti, naomba nisaidie. Inaniuma sana kuna kaburi la mdogo wangu limefukuliwa. Please, naomba nisaidie.
Haina shida. Inapofika jioni njoo utapata majibu yako.
Please mwenyekiti, naomba nisaidie kwa hilo. Okay.
Kuna watu wanajikuta miungu watu, utamani wakosewe ili wasamehe dhambi. Adabu heshima weka mbele.
Zumba tata limo litatalisa.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu.
Ah, samahani kaka kwa kukusimamisha hapa. Mie ni mgeni katika hiki kijiji, lakini pia kuna ndugu zangu wametoka katika kijiji hiko kilichopata mafuriko, wamekimbilia hapa. Na ndugu zangu ambao nawakumbuka majina yao wako kama watatu. Wa kwanza anaitwa Mzee Kibuyu.
Sitaki uniambie kuhusu huyo.
Ah, sawa. Anyway, wa pili anaitwa Maya. Huyo dada yangu kabisa, tumbo moja, nitoka nitoke ukaniachia nyonyo huyo.
Oya bro, unavyoona mimi sinaga skendo za wanawake na siwajui wanawake. Kwa unavyoniuliza unaona kama unanichanganya.
Sijakwambia kama ndo mwanamke wako, nimesema ni Maya dadangu mie. Sasa sikia, kuna mwingine basi anaitwa Mwibu. Huyo kidogo anavuta sigara, unaweza kumkumbuka huyo. Kwa sababu wewe unaonekana midomo yako anavuta bangi kaka. Mwibu, unamjua Mwibu?
Kwa hiyo Mwibu huyo kama namjua.
Lazima umjue. Si mtu wa hivi.
Ah, sikia sasa kwanza. Ushaona? Mimi kwanza wananipa nini kupeleka kwa huyo mtu?
Ni kwa nini unaingia kwenye ngome yangu?
Ngome gani unaizungumzia wewe?
Usijitoe ufahamu. Unatambua unachokifanya. Ni kwa nini ninapoua, pindi ninapozika maiti zangu unakuja kuzifukua?
Naifukua kwa sababu huijui matumizi yake.
Nipatie maiti yangu.
Baada ya kunipeleka sasa na nikafika nikamwona ndugu yangu, lazima nikupe ujira wako hapo kidogo. Ujira nakupa.
Sawa, ujira utanipa. Ila wewe umenona, mama umenisimamisha sana. Unajua nilikuwa naenda wapi saizi?
Eh? Sasa kaka umesikia? Mimi nitakwambia tu kilichonileta katika hiki kijiji. Nina historia kubwa sana. Wewe unaonekana bado dogo, ndio hata vichunusa havijakuisha hivi. Baadaye haija kutoka. Lakini mwenzako mimi mke wangu kanitesa, kakimbia huko kaja hapa. Ndio maana nimekuja kumfuata. Nipeleke kwa Mwibu kwanza nikutane na familia yake, alafu nijue nampataje mke wangu. Nampenda sana. Mtoto cheupe ninavyokuambia. Hata mwenyewe ukimwona utachanganyikiwa. Nipeleke kwa Mwibu.
Unaonekana unaongea sana. Chunga usiuponze. Ondoke.
Nisiuponze nini?
Ah, wewe twende.
Nisiuponze nini kwanza bro? Watu tutaka tuheshimiane. Nisiuponze kitu gani?
Sasa nikupeleke?
Eh.
Twende.
Nisiuponze nini?
Usiuponze mwili wako, utakuja kupigwa na wauni.
Ah, hapo nimekuelewa dogo. Nikajua nisiuponze nini we. Sasa mbona unawahi? Eh? Ndio umesema huku.
Sina maiti yako.
Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu ya. Shamba la Kibuyu, no no. Shamba la Kibuyu, ukijichanganya utaona.
Ah, mlimu bwana, pale nimekaa nimetulia, naona unaweza ukanipa jibu leo lililokuwa standard kabisa, jibu safi kabisa, nijisikie raha, nijisikie burudani. Mwagika mama.
Unataka nikwambie nini kwa mfano?
Ah, unavyovingi, wewe ni mtoto wa kike. Yaani umebarikiwa maneno, hujabarikiwa nguvu. Umebarikiwa maneno kumwambia mtu ajisikie raha, ajisikie binadamu, ajisikie birubiru. Yaani ajisikie muda wote kama anajitekenya, aanze kujitekenya basi, yani muda wote yani vurugu tu.
Kwanza katika maisha yangu sifikiri kupenda mwanaume mfupi.
Mwanaume asiyokuwa na hela, mwanaume chongo. Kwanza hapo ulipo una jicho moja.
Rudi pale mtoto wa kike. Sijamaliza bado, ndo kwanza nimeanza. Tulia. Unajua nyi wanawake mnajidanganya. Na pale mnapojidanganya sehemu ndogo tu, kumuona mtu anaendesha gari, labda mtu anatembea anaonyesha hela, ule ni ushamba. Hela inakaa benki, sawa? Hela ni hazina. Watu wana majumba, wana majumba na mashamba. Unaona bwana kwamba hela huko ndo anapokaa. Sasa kutembea na hela sio ufahari. Nikwambie tu mama, hujachelewa bado. Yaani hujachelewa, tulia humo humo. Nisikize vizuri. Mimi nina mashamba. Yaani mimi nakwambia hapa nina mashamba mpaka Kibuta. Yaani unatembea katika shamba langu na gari, utembee kwa miguu utachoka. Sawa? Sasa hapo nikikumegea nusu robo hapo, au robo eka hapo umekosa nini hapo mwanamke? Nikikutia hapo mshamba hilo unakuwa unatulia nayo mambo mengine yanaenda hapo. Hebu fikiria, kuwa makini, msidanganyike. Sikilize mimi, mtoto wa Kizalamu. Bagamoyo moja hii.
Kwanza wewe mimi sio azi yangu. Azi yangu mimi watu wenye mapesa, wenye majumba, magari, wanaovaa suti, waliojichora tattoo. Sasa mtu kama mimi nitakupeleka wapi?
Kuchora. Kuchora kitu gani? Na mimi nimechora nimeona ndani. Mama namchora twiga hapo. Hapa na bendera ya taifa. Hapo nimekosa nini hapo? Au nikuchore mwenyewe hivi macho macho vipua pua nini nikuchore mwenyewe mambo yakae sawa.
Ah, ndugu yangu. Swaiba. Karibu nyumbani.
Asante, asante.
Karibu karibu sana.
Asante bwana. Ha, bwana, imekuwa shida kweli kweli kukupata. Nimeulizia ulizia wewe, nimezurura mpaka kule wanapaita wapi kule Nyamaruba kule kwenye maji maji fani ukiingia hivyo na kung'ata ruba kwenye mapaja. Nimefika mpaka kule lakini nikakosa kukupata. Huyu bwana mkubwa ndo kanisaidia. Oya, asante umenifikisha. Huyu ndo mwibu mwenyewe nilikuwa namtafuta. Unaweza ukaenda bro.
Wa bro, acha kujizima data. Nisikie? Mimi ndio tumeahidiana nini?
Ah, kuhusiana na ule ujira wako.
Asa kumbe.
Sijapata kuongea tu paka ni kazi ya meno.
Ujira gani? Ngoja kwanza. Ujira gani?
Wewe nisikize nikwambie. Muona huyu? Huyu yani kanitoa mbali kweli kweli yani. Nilikuwa katika sehemu zangu, ushaona? Ndio nikamleta paka kwako. Tukaenda atanipa hela, kwa ndo nataka changu.
Sasa ndugu yangu, ina maana kumtoa mtu huko kumleta hapa ndo nataka 10,000.
Mimi shirika msaada.
Sasa sikia. Mimi hapa ninayo buku. Nitampa buku. Wewe 10,000 kaa nayo tuongeze mchele jioni. Ah?
Wewe.
Watu kama wale wanatoka wapi? Washamba shamba nyewe wakuja kuja.
Nakwambiaje, umesikia brother? Yule pale dogo kama atumii skanka yule, na skanka yake itakuwa grade 1, haki ya Mungu.
Mimi nafanya hivyo vitu. Nakuweka hapa. My heart ndani ya mwili.
Yaani hata ukichora usijidanganye, huwezi kuona ndani.
Sasa hapa mimi nimependia nini hapa?
Ho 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 ho. He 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 he. Da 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 da.
Naona umefeli kwenye upande wa kutongoza, si ndio?
Hmm?
Wewe kutongoza hujui.
Mimi kutongoza mimi sijui.
Eh. Wewe hujui. Sasa unamwambia mtu eti hapo namweka twiga, huko bendera.
Mimi.
Aya, wewe umekuwa nini ubao?
Wewe mbona unanifuatilia fuatilia wewe?
Wenzako watongozi hivyo sasa bro. Niko hapo mimi nakusikilizeni tu, wewe uko hujui kutongoza kijicho. Eh, tena umeambiwa vibaya, mimi nakusikia hapa.
Sikia wewe. Wewe mwenye pua mbaya kama gong'ole na kuona unalandalanda na mimi, unanifuatilia fuatilia sana. Mimi kutongoza sijui.
Afadhali mimi sura mbaya. Wewe ndio mwambia Samboi ndio wewe. Kijicho.
Mimi kutongoza sijui.
Wewe kijicho ndo mzuri. Wewe unajua kutongoza? Eh, hujui kutongoza.
Mimi Mimi
Hujui kutongoza. Eh, naongea na wewe.
Nipe dadako.
Ah, hilo beef.
Nini?
Hilo beef.
Bifu.
Hilo beef unataka wewe sasa.
Kwa hiyo nataka hii.
Huyu tu umemshindwa. Sawa.
Mchanga huu.
Nitakuminyulia kwenye jicho lako usione tena.
Huu mchanga pwani huu.
Changa pwani huo. Ndio sasa, ndio nakuelekeza.
Halo. Sawa.
Yaani mwanangu siku nyingine kama unarudia, umeelewa?
Oya, huu mwili usiona utachitachi wewe.
Ndio nakwambia. Sasa mimi nikae wapi?
Hivyo, mimi mwili wangu unavyouma.
Ndio nakwambia. Sitaki masia ya dada mbwa wewe.
Kwa sababu kwanza kanitumbulia mimi macho baada ya kuona ile 10,000. Hey! Huku na masisela kumbe huku eh.
Lakini ndugu yangu uko kwema?
Ah, huko sio kwema sana. Mimi nimekuja hapa nina matatizo mwibu. Yaani hapa nina matatizo baada ya kusikia kule mmekimbizwa na maji mafuriko mmekuja hapa.
Ndiyo.
Ehe, sasa dada yake nikimpigia simu baada ya kufika hapa hapatikani. Na yeye aliniambia wewe njoo uje kupajua hapa ninapokaa mimi na matatizo yako tuyamalize. Kila nikimpigia simu dada Maya hapatikani. Nikaanza kupuyanga sasa, naanza kuuliza mara kwa kibuyu, ndo naletwa na yule bwana mkubwa mpaka hapa. Kwa hiyo shida yangu kubwa kwanza nimegombana na mke wangu, katoroka, kanifuma na mjimama wa Kimboka, kuna siku nilienda kumnunua mama Kimboka pale. Nilipomnunua mama Kimboka, akaanza yuko na mimi ndani. Eti chumbani anapiga mikelele. Mke wangu mimi alikuwa kwenye shughuli. Akapiga mikelele mpaka watu akaenda kumwambia wewe wenzako unacheza Kigoma, wenzako unacheza kitanda huko. Akaja akanifumania. Kutoka hapo tukawa tuongee kabisa. Akakimbia. Sasa nataka kujua kwamba kakimbilia hapa au wapi. Na kama kakimbilia hapa nimuombe radhi turudi nyumbani.
Basi ndugu yangu, wewe bwana ndugu yangu, karibu sana hapa nyumbani, karibu. Kwanza pole sana ndugu yangu.
Ah, asante sana, asante sana. Lakini hata kama nitakosa usiku kuna mtu mwingine naweza nikapata tu hapa hapa tu.
Hapa bwana wanawake wamejaa kibao. Wanaitwa hapo bondeni hapo. Soweto hapo. Wamejaa kibao. Ila karibu, karibu sana ndugu yangu, baadaye tutaongea vizuri.
Sio watu wa vijoti lakini.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebusewe kikaragosi. Say no, say no. Oh yeah. Ooh. Shamba la Kibuyu, shamba kuna mang'amng'am. Shamba la Kibuyu, ukiatimba toboi ndugu yangu. Shamba la Kibuyu, no, no. Shamba la Kibuyu, ukijichanganya utaona. Shamba la Kibuyu, ukikojoa ni noma eh. Yeah, ndoa imezua kizaza, matatizo imekuwa balaa. Yeah, maugomvi kila siku jamani, yeah. Mashemeji kupiga.